Habari za muda wa madereva wetu popote pale mlipo Tanzania. Kwa majina naitwa Shubeti Mbakizao, niko na Grayson Michael Wimile, katibu mkuu wa CHAWAMATA. Kwa pamoja tunapenda kutoa mrejesho wa kikao ambacho kilituchukua zaidi ya siku mbili maeneo ya Songwe, mkoani Songwe hapa Tunduma. Tulikuwa na kikao cha majadiliano kuhusu maslahi ya madereva ambao kwa muda mrefu tumekuwa tukidai haki zetu. Sasa serikali imeona ni vyema kwa sababu ya ile ahadi ya tarehe 24 mwezi wa 4 ambapo tulikuwa tumekusudia kugoma, basi serikali ikaingilia, na jana ilikuwa ni mwendelezo wa vile vikao. Kwa hiyo tulijadiliana, majadiliano yalikuwa mazito, lakini tuseme mwisho wa majadiliano yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Sisi tulikuwa tunapendekeza viwango vya chini, maximum, viwango vya chini vya kuanzia, kwamba isiwe chini ya hapo, mwajiri, mwekezaji yeyote, msafirishaji yeyote asilipe chini ya hapo. Kwa hiyo isije ikatafsiriwa tofauti, isiwe chini ya kiwango hicho ambacho tutakitaja sasa hivi. Kwa hiyo wanaolipa juu wanaendelea kulipa juu zaidi, wanaolipa chini wanatakiwa kunyanyuka waanzie hapo kwenye hicho kiwango kwenda juu, baada ya makubaliano haya ambayo kwa kimsingi ni kwamba hatukukubaliana. Sisi tulikuwa tunataka watulipe shilingi 900,000, kiwango cha chini kabisa, dereva alipe shilingi 900,000 transit mileage, lakini akifika Kasumbalesa alipwe shilingi dola 250, dola za kuingia Kongo, na akikaa siku 14 ndani ya Kongo alipwe dola 10 kila siku mpaka atakapopakia kurudi, na atakapofikisha mzigo Tanzania alipwe mileage ya shilingi 500,000. Baada ya msuguano wa muda mrefu na tunajengeana hoja na nini, ikaonekana haiwezekani kupungua, basi serikali iliingia kupitia katibu mkuu Mheshimiwa Jamali Adam, profesa huyu akawa ametushauri kama serikali, kashauri pande zote mbili kwa wakati, na kisha tukaona kuna umuhimu wa kumsikiliza, tukapunguza kile kiwango ambacho tulikuwa tumekusudia ili na wenzetu nao wapande, kwa sababu hoja yake ilikuwa katika majadiliano lazima mmoja akubali kupoteza na mwingine akubali kupoteza, ili wote mpate kidogo kidogo, lakini sio mpoteze kabisa. Kwa hiyo sisi tukakubali kupoteza kidogo na wenzetu wapoteze kidogo, wapande juu ili tukutane katikati. Kwa hiyo sisi tulikubali. Baada ya kikao cha pili tukakubaliana tushuke kiwango cha chini cha transit mileage kiwe ni shilingi 800,000, ni mwisho kabisa. Kwa hiyo wanaolipa milioni 1.5, milioni 2, milioni 1.500,000 waendelee kulipa hivyo hivyo, au walipe zaidi, lakini pasiwepo na msafirishaji anayelipa chini ya 800,000 transit mileage. Pia pale mwanzo tulikubaliana dola 250, hiyo tukaona ibaki vile vile kwa sababu ya matatizo yaliyoko Kongo, ulinzi, wizi na vyakula vimepanda. Kwa hiyo tukasema dola 250 kwa siku 14 ibaki vile vile dola za Kongo, na dola 10 ibaki. Na hii dola 10 walikuwa wanataka walipe baada ya siku 20, sisi tukawa tunataka siku 14, na yenyewe tukaona isiwe shida, tukapanda kutoka kwenye siku 14 tukasema watulipe baada ya siku 17, lakini wao wakasema hawawezi kupanda, hawawezi kushuka, watabaki ni siku 20 hiyo hiyo na watalipa dola 7. Na kuhusu mileage ya Kongo wakawa wanataka dola 100, kisha wakapandisha wakasema watalipa dola 150. Na mileage ambayo sisi tumeweka kikomo ya dola 800,000, shilingi 800,000, wao wakasema watalipa mwisho shilingi 600,000 kutoka 400,000 walizokuwa wameweka msimamo mwanzo. Na return mileage tukasema dereva apewe shilingi 500,000 na wao msimamo wao ulikuwa ni shilingi 300,000. Basi kwa sababu ya ushauri wa katibu mkuu tukashuka kutoka kwenye 500,000 tukasema kiwango cha mwisho cha chini cha return mileage iwe ni shilingi 400,000, na wao wapande basi, lakini wamesema hawawezi kupanda, watabaki kwenye 300,000. Kwa hiyo kimsingi tumefikia hapo kikomo cha mwisho kabisa ambapo hatuwezi kushuka tena, kwamba pawepo na mwajiri anayelipa transit mileage ya Kongo ya wapi ya shilingi chini ya 800,000, kwa sababu tumeipigia mahesabu kwa kweli inaisha kabisa kabla hatujaanza safari.
Kwa hiyo tumeona kiwango hicho ndio kiwe kiwango cha mwanzo kabisa cha waajiri, kwa sababu wapo waajiri wengi ambao wanalipa zaidi ya hiyo, hata mara mbili ya hiyo. Kwa hiyo na mizigo ndio hii hii na wanawekeza kwenye nchi yetu. Kwa hiyo na hao ambao walipe wanaweza wakapanda kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo baada ya hapo baada ya katibu mkuu kuona kwamba sasa imeshindikana kufikia makubaliano, akasema serikali sasa inaingia kama serikali. Kwa hiyo akaagiza sisi viongozi wa madereva tumpe majina ya watu watatu. Tumpe majina ya watu watatu. Alikuwa ameagiza wawili, lakini baadaye akasema basi tunaongeza mmoja, tukakubaliwa watu watatu ambao ninawaweka sasa hadharani, au hamna sababu ya kuwatangaza. Lakini pamoja na hayo nimeona pamoja na kuomba watu watatu, niliwasiliana naye tena kwa njia ya simu nikamuomba atupe watu wanne, atuongezee mmoja ili tuwe na gender balance. Kwa hiyo tumepata uwakilishi wa vyama, kila chama kimetoa mtu mmoja mmoja, lakini pia nikaona tuongeze mdada mmoja kutoka kwenye chama cha KOTU, mwenyekiti wa kanda, lakini pia tumempata mtu mmoja kutoka kwenye vyama hivi vinavyosajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, wanaita association, anaitwa Seif Alfan Sakoro. Kwa hiyo nihitaje majina ya waliochaguliwa katika kamati au waliopendekezwa kwa katibu mkuu ikimpendeza wawe kwenye hiyo kamati ya watu 9 anayokwenda kuiunda kama serikali kutatua huu mgogoro ambao umetufanya tukakwama jana. Wa kwanza atakuwa ni mimi Shubeti Gamwangire Mbakizao, alafu wa pili ni Michael Grayson Wimile, katibu mkuu wa CHAWAMATA, alafu tutakuwa na Faraja Joni Mwasomba, huyu ni katibu wa kanda wa chama cha KOTU T, alafu na wa mwisho ni Sefu Alfani Sakoro. Kwa hiyo hawa ndo tumependekeza kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu tukutane na wataalamu kutoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wale watakaopendekezwa na vyama vya wasafirishaji, pengine kwa sababu na wao wako vyama vitatu na wao watakuwa na mwakilishi mmoja mmoja au itakavyowapendeza. Hivyo ndivyo tunaweza tukatoa mrejesho kwa leo. Hicho ndo kilichotokea. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Grayson Michael Wimile, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania. Kama ambavyo mwenyekiti wa TADU ameeleza, Bwana Shubeti Mbakizao, sina haja ya kuongezea pale, ni kukazia tu kile ambacho amekieleza ili kufafanua wanachama wetu na madereva kwa ujumla waweze kufahamu nini kimefanyika. Kwa hiyo tunaposema kiwango cha chini shilingi 800,000, tunamaanisha kwamba kwa namna ambavyo tumejadiliana hakuna mwajiri atakayetakiwa kulipa chini ya 800,000. Kwa hiyo dereva yoyote anayekwenda transit, whether ni Malawi, whether ni wapi, maana yake tumeona tuanzie kiwango cha 800,000. Lakini kwa wale wanaokwenda Kongo, wakishafika Kongo watapewa fedha ya matumizi hizo dola 250. Na wale ambao wanapakia mzigo kurudi, basi hao watapewa shilingi 400,000 kwa namna ambavyo tulifikia mwisho wa makubaliano ya mawasilisho ya hoja yetu. Lakini pia kwa dereva atakayekuwa yuko Kongo, akishaingia kule Kongo akikaa siku 17, baada ya siku 17 atakuwa kuanza kulipwa dola 10 kwa kila siku ambayo inazidi. Kwa hiyo hayo ndio kwa mapendekezo ya madereva na tumewasilisha. Tunasikitika kidogo kwa sababu wenzetu upande wa waajiri bado waling'ang'ania viwango vya chini sana ambavyo havikidhi mahitaji. Lakini pia ikumbuke wafanyakazi, viwango hivi ambavyo wanatulipa vimedumu zaidi ya miaka 10. Gharama za maisha zimeongezeka. Kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote, ni lazima waongeze na sisi ili tuweze kujikimu na tuweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Kwa hiyo kwa ufafanuzi ni kwamba kwa wale ambao hawakuelewa ni kwamba hicho ni kiwango cha kuanzia tu. Kwa hiyo wanaweza kulipa zaidi ya hapo, ila pasiwe, yani kwa maana kama tutakuja kusaini hayo makubaliano hakutakuwa na mwajiri atakayelipa chini ya hicho kiwango. Sio kwamba ndio kiwango cha juu, hapana. Waajiri wengine hata sasa wanalipa zaidi ya hicho kiwango. Kwa hiyo wale wanaolipa zaidi ya kiwango waendelee kulipa kama ambavyo walikuwa wanalipa. Hawa ambao walikuwa chini hapa sasa ndio wanatakiwa kupanda Kwenda kwenye kiwango kile. Ni hayo tu, na tuwatakie wafanyakazi uvumilivu wakati tunaendelea kushughulika na hili jambo, na wafanye kazi kwa uadilifu. Mwisho wa siku tunaamini Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata hiki ambacho tunakidai.